We macho yako yanakuwa kama Asante Kwasi ndani ya tuta, hayaoni vizuri.
Mtu akanyimwa.
Kula karoti. Akanyimwa. Kwa hiyo na wao kule akanyimwa, ina maana alibalansi huku na huku, huku leo hajabalansi, ujue yamekuja upande mmoja tu, hajabalansi, lakini kule alibalansi.
Haja balance kokote.
Faisali kaingia pale na ndani ya dakika kama 10 tu ikatokea kwao Azam akafinya kwa aibu ya kule, lakini hapa hajabalansi. Hapa tumepata sie peke yetu, wale hawajakuja.
Haja balance.
Kwa hiyo ina maana hapa katunyonga sisi. Umeona? Kwa hiyo sisi tunasema hatulalamiki, tuna timu nzuri na inshallah tutaendelea hivi hivi kuisapoti timu yetu. Unaona kabisa kocha wakati mwingine anaona anapata hasara wa kumtoa, lakini anapata hasara aliyokuwa nje anapokaa pale nje. Hii ndio kikosi kipana. Hatuwezi kusema wachezaji wamechoka. Tumeona jana wamecheza kule, haujawaona wakisema wachezaji wamechoka, sijui tunaonewa, hawajasema.
Si ametoka kwenye mapumziko.
Wange draw wangesema hayo maneno tena, bodi ya ligi mbaya na nini, wanaondoka huko Mwanza. Kwa hiyo ina maana sisi tuna kikosi kipana na kila mchezaji anatafuta namba. Unaona mechi imeisha, unawaona vibunge wanakaa, tumekosaje pointi 3 hapa, wanajali. Hiyo ndo Simba tuliokuwa tunaitaka sisi na si kingine. Unajua fitina nyingi, unajua kuja kwenye uwanja kama huu mdogo, kuanzia pichi, lakini kuanzia na uwanja wenyewe haubebi watu wengi. Kitu cha Simba chochote sio kitu, ni dhahabu, dhahabu.
Licha ya kiingilio kuwa juu.
Kitu cha Simba ni dhahabu. Watu zaidi ya 150 wametolewa, wamewekwa, wana tiketi za VIP. Sasa wale watu wamekata, watu mafukara wamekata tiketi zao, wameachwa nje. Tukiwaambia jambo la Simba sio la kufanyia, kiingilio kiko juu, lakini hapo hapo kuna waliokata 25,000 30,000 leo wameachwa nje. Mapumziko, watu wanapiga simu kule, wanaomba msaada, wamefunga mageti yao. Kwa hiyo Simba, jambo la Simba ukiwa unafanya, sisi tulikataa. Uwanja kama huu huwezi kuchezesha Simba, huu unaweza kuchezesha na hao wenzao Ngogwe.
Uwanja ni mdogo.
Kwa Simba hawa ni mdogo, wakicheza Ngogwe na wao, kwa kuwa wale hawana desturi ya kwenda uwanjani, umeona hawana nani, mafukara wameibiwa hela zao, Watanzania wameibiwa hela zao, haiwezekani. Wamekuja sasa, wale walioibiwa hela zao wanazipata wapi? Wametumia nauli zao, umekuja huku labda njiani kala na nini, alafu kakata tiketi ya 30,000 25, anakuja anatolewa hapa, anapelekwa nje ya geti kule, kaeni kule kule, uwanja umejaa, unafunga. Sasa uwanja umejaa, hiyo tiketi anayo, uwanja umejaa kwa ajili ya nini?
MZARAMO, turudi kwenye pichi leo. Pengine leo mmekutana na mpinzani mgumu zaidi.
Alikuwa mwepesi sana, isipokuwa Arajiga kafanya yule mpinzani kuwa mgumu, kwa sababu umeona kipindi cha pili mali tumeweka sie mguuni, mpaka unahesabu ikitoka kwa Anicet Oura inaenda kwa Clatous Chota Chama, ikitoka kwa Chama inaondoka kwa Libisa Gwe, umeona kwa mwalimu inarudi ndani. Leo Kante alikuwa ananyumbulika hatari. Walikuja wawili ujue wale wale, Kante alikuja Kante leo kafanya balaa hatari mpaka wakamuingizia na Kanuti, katoka mtu wa mbele wamemuingiza Kanuti kuongeza ili ametoka Saaduni juu akaingia Kante ili mradi kumfanya Kante asizunguka, kazunguka bwana hatari yule.
Na kakutana na
Leo kafanya balaa, mimi sijawahi kuona mpira aloupiga mwingi ulikuwa Simba Day na leo. Leo kama hao watu waliokaa wangesema man of the match kusema yule goalkeeper hawajashindana. Kwa hiyo ina maana balaa wale Kante walikuja wawili ujue. Sijui nyie labda hamkumbuki. Walikuja wawili na maneno yalikuwa mengi na Simba tukatukanika sana. Alikuja mmoja anaitwa Musa Balakonte. Tukaambiwa Simba tunamtaka sijui nini, usajili wake ukawa mkubwa sana, lakini hadi sasa hivi sijui yuko Sela wa Haji, sijui yuko Mwaisela, yuko Odigani, hatumuoni. Watanzania wanataka kumuona, walikuja wawili. Bwana msinishike bega bwana, tafadhali. Nataka makende yangu. Tafadhali bwana. Raha za mtu hizo. Upete uwalinde bwana, nilindie. Nazareth Upete, wewe ndo una fitina. Unilindie lindie bwana, wewe sogea kidogo nyuma bwana. Acha hayo mambo yako.
MZARAMO, goalkeeper umemuona?
Kajitahidi. Kajitahidi. Ukicheza na Simba utakuwa man of the match kwa sababu inakuwa uwanja umeinama. Muda wote tunakwenda sisi, muda wote alikuwa anachelewesha, si umewaona eh?
Na Kasila umemuona? Jibril Kasila.
Sasa hapo nani bora zaidi ya mwenzie? Aishi au Kassim?
Ukiona umeachwa timu kubwa umeenda timu ndogo, kiwango hamna au una shida. Sasa shida wengine hawawezi kuivumilia. Ukiona umetoka huku umeondoka, umeondokaje? Una shida. Sasa ukakae na kitu chenye shida, huwezi kukaa kwenye shida. Anaweza kuwa na kiwango lakini una shida. Kama swaumu umeiweka mbele kuliko chochote, huwezi kukaa. Huyo unayomsema aliwaliza watu Morogoro, mie nikiwepo mmojawapo, au kumbuki?
Na wewe ulilizwa.
Kwa hiyo ina maana uweze mwache aendelee huko huko kwingine. Sie kila anakuja Simba wana bahati ya makipa. Kila goalkeeper anayokuja anakuwa mzuri. Kwa hiyo hiyo kwetu ni furaha kwetu.
Nani bora kakukosha leo hii kwa upande wao, ambaye unadhani hata akija Simba Sports anafaa?
Kwenye goalkeeper, wachezaji au nini?
Si wote wachezaji?
Wachezaji sisi tumepambana vizuri.
Wao timu yao.
Mchezaji wao akuja Simba labda kwa sasa hivi anaweza pia akaja kugombania nafasi labda Faisal Salum, kwa sababu wana Simba ndo wanamtaka. Lakini kwa wengine wote sioni nani anakuja.
Anakuja kugombania nafasi.
Anakuja kugombea nafasi kwa sababu ile namba 10 hatari. Kuna mtu mmoja anaitwa Ino Lwemba. Wana Simba leo walikuwa wanakaa, kwa nini hajacheza, kwa nini hajacheza? Kwa hiyo ina maana uje umweke Ino Lwemba nje, umweke Mwamba wa Lusaka nje, usifanye masiara wewe. Usifanye kumtoa.